Lima warada fi sahihi, kuna maelezo yamepokewa katika hadithi kwenye Sahihi Bukhari, annahum yaishuna fala yamutuna abada, wanalipwa malipo ambayo yanakuwa ni ya kudumu. Baada ya kufufuliwa watu kutoka kwenye makaburi yao, huko wataishi maisha ambayo hawatakufa tena. Kuna maisha yasiyokuwa na mwisho. Maisha ya hapa hata ukipewa umri mrefu yana mwisho, na maisha ya hapa kadiri ukiwa na umri mrefu ndivyo unavyochukiza. Unapopotolewa kwenye umbo unabadilika sura, umbile na kila kitu, mpaka akili. Lakini akhera kila siku wewe unakuwa kijana, kwa sababu ni maisha yasiyokuwa na mwisho, hayana kuumwa wala kuzeeka wala nini. Kwa hiyo mtu lazima aridhike hayo atakayolipwa. Huko ndo kunako maisha. Hapa kila kitu chake ni cha bandia tu, cha muda, kama unadodeshwa hivi alafu kinatoweka. Unakuwa leo hujambo, kesho unalazwa hospitali mgonjwa. Leo unakuwa unazo senti, baada ya muda unafilisika, unakuwa fakiri lofa, mpaka unaomba. Leo unakuwa mheshimiwa, hatimaye gurudumu linageuka, unatoka kwenye uheshimiwa unaishia jela. Watu yote yanawafika hapa. Vitu vya hapa duniani vyote feki, ni vya muda muda tu. Haina dunia urafiki wa kudumu, wala haina uadui wa kudumu, kama Marekani tu vile. Kwa hiyo hawa wataridhishwa kwa sababu kwanza wanacholipwa ni kikubwa, halafu malipo hayo sio ya muda mdogo, halafu wakaambiwa kwa mujibu wa amali zenu muda wa kutumia hizi neema umeisha, inabidi muondoke. Hakuna kitu kama hicho. La yamutuna abadan, hawatakufa tena maisha yao yote. Wayasihuna, na watakuwa wako sahihi, wanasiha, afya zao ni nzuri. Fala yamraduna abadan, huko watu hawaumwi, hakuna maradhi, siku zote uko fresh, uko fiti, wala huhitaji mazoezi wala nini. Hapa mpaka uchukue mazoezi, ubebe vyuma kutengeneza shape. Huko maisha tu, kwenda mbele. Wayunaamuna, watakuwa ni wenye kuneemeshwa, wanaishi kwenye maisha ya neema. Fala yarauna ba'san abada, hawataona litakalowasumbua maisha. Huko hakuna mkosi, sijui nyumba imeungua, umekamatwa na polisi, una kesi mahakamani, mambo kama hayo huko hakuna, yanaishia hapa hapa tu. Wataishi kwenye maisha ya kuridhisha. Fahuwa fi aishati radhiya, atakayepata matokeo hayo ya kupewa tu kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha, maisha mazuri yasiyokuwa na usumbufu wala shida. Una ardhi kubwa, lakini huambiwi shika jembe upalilie, ardhi yako ina gugu. Una majumba mengi makubwa ya fahari, lakini huambiwi bwana, huu mwisho wa mwaka paka rangi, majumba yamechakaa. Vitu vyote vinajiboresha vyenyewe tilqaiyan, hakuna usumbufu wowote. Kule hufanyi kazi, kazi inafanywa hapa. Malipo ya hiyo kazi yako ya hapa ndio yanakwenda kukulipisha maisha mazuri kule. Fi aishati radhiya fi jannatin aliya, maisha hayo yatakuwa ni kwenye pepo tukufu. Fi jannatin rafi'ati alqadari, wataenda kuishi kwenye pepo ambayo ina kadari kubwa, thamani yake ni kubwa. Wa kusurin aliyatin shahiqa, na makasri, majumba yaliyopanda juu ya ghorofa, majumba makubwa. Yani mtu kwanza peponi hakuna limiti ya wake, kwamba wako zake wawili au wanne, hakuna limiti ya wake. Una wake wengi, kwa hiyo utakuwa na viambo vingi, mwenyewe unatembea tu katika viambo vyako kwenye majumba yako na kwa starehe zako. Hawaje kukwambia tumekopa mchele wala sukari, mambo yote yako available. Huko ndo kunako maisha. Kutufuha daniyatun, kutuf si tunaita ni vikocha, mavuno, mazao yanayozaliwa na miti ya peponi, ndio hiyo kutufu.
Daniyatun, yanakuwa yako chini chini, yani huhitaji natamani balungi tena upande mbalungi, natamani chungwa upande mchungwa, na michungwa mingine ina miba. Daniyatun, mazao yake yanazaa mpaka chini chini tu na chuma, yani tawi litakuwa limekwenda juu lakini litapinda mpaka chini, wewe unaweza kuvuna matunda. Na halafu miti ya huko haizai kwa musimu, kwamba msimu huu mazao fulani, msimu huu mazao fulani, siku zote inazaa na siku zote utakachokihitaji kinapatikana. Kutufuha daniyatun, yani thimaruha qaribatun, matunda yake yako karibu karibu. Matunda ya peponi yanayozaliwa na miti yako kwenye shamba zako kule yako karibu karibu. Yatanawaluha alqaim, mtu aliyesimama anaweza kuchuma anachotaka. Walqaid, mtu aliyekaa kitako chini ya huo mti anaweza kuchuma anachokitaka. Walmudtaji, hata mtu kama kalala chini ya mti wake anachuma tunda analotaka. Ndio unaambiwa dania, mazao yake yako chini chini. Qala fi tashili, amesema mwanachuoni aliandika tafsiri ya Tashil, alipotafsiri aya hizi kasema hivi: alqutufu jamu qatfun, alqutufu ni jamu ya neno qatfun, na qatfu huwa ma yajtani min athimari, ni kile kinachobeba matunda. Yale matunda si yametundikwa kwenye kitu, kikole, kikocha, nini. Sasa ile ndo qatfu. Kutufu ndo plural yake. Kwa hiyo pale ambapo tunda ndo huwa linaning'inia ndo kutufu. Wayaqtifu kalunqudi, tunda huwa linaning'inia mahala limefungamanishwa napo, unakwenda ukachuma ukavuna ukaondoka nalo. Ruya imesimliwa anna alabda, hakika ya mja wa Allah, huyu muumini ambaye duniani alijitahidi kufanya vyema, yaakhudhuha bifamihi, akitaka anaweza akalichuma ilo tunda kwa mdomo wake, pengine kalala chini ya kivuli cha mti na matawi ambayo yamezaa yamesheheni matunda yako chini chini, basi hata kwa mdomo wake mtu anaweza akachuma tunda. Sema nataka kula hii shoki shoki, basi unakula. Min shajariha, anavuna tunda kwa mdomo wake kutoka kwenye mti wake. Wa huwa qaimun, anaweza akafanya hivyo akiwa kasimama, au qaidun, au kakaa kitako, au mudtajiun, au kalala pale chini ya mti. Ni kumaanisha tu miti inazaa na matunda yake jinsi yalivyosheheni yanakuwa yananing'inia chini chini, unapata matunda yake. Kulu washrabu hanian, Allah anawahutubia viumbe wake walioneemeka peponi, atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Hanian, hania, tahnia ni maneno ya kupongeza, kama vile wanavyosema Waingereza congratulations, hongera, umefanya vizuri. Kwa hiyo kuleni matunda yanayopatikana humu, kunyweni vinywaji vinavyopatikana humu. Hanian lakum, hongera yenu, muhongere, mmetenda vyema. Yuqalu lahum, wataambiwa hivyo watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Tafaddulan wa in'ama, Allah anawaonyesha kawalipa fadhila na amewaneemesha. Hongereni, mmefanya vizuri, waja wangu, mmefanya, nimeridhika. Shukurani yangu kwenu, tumieni hizo neema, haki yenu, milki yenu. Kulu washrabu, kuleni vyakula vinavyopatikana humu na kunyweni vinywaji vinavyopatikana humu. Aklan wa shurban hania, mnakula vyakula vya kutosha na vinywaji vya kutosha bila ya gharama.
Allah amekubali, amependa, amethamini kazi yenu. Baidan an kulli adha, mnatumia neema hizi hali ya kuwa mko mbali na kila aina ya maudhi. Yani haji mtu kuwasimbulia humu, hushitakiwi kwa kutumia chochote, ni chako, yani ni free of charge kutumia chochote humu. Tumia, roho ikutulie, hutobughudhiwa na yoyote katika matumizi ya neema. Mwambie ardhi ni yako na vilivyomo humu ni mali yako, wewe ndo mtumiaji. Kwa hiyo hutosikia maudhi ya aina yoyote, kwamba ukamatwe ushtakiwe umetumia kitu bila ya gharama, bila ya kuomba, hujalipia, hakuna. Saliman min kulli makruhin, mnaishi kwenye maisha haya ya neema hali ya kuwa mumesalimika na kila aina ya jambo linalochukiza. Humu hamtopata bughdha ya aina yoyote, na mmelipwa malipo yote haya na mkawekwa huru kutumia neema zote hizi, bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu ya ile ile juhudi yenu ndogo tu ya utendaji mulioitanguliza kwenye siku zenu zilizopita. Duniani mlikuwa mna vitu vyenu vya kula, vya kunywa, mkaambiwa fungeni kwa siku maalum na kwa muda maalum, mkatekeleza agizo. Chakula unacho unakitazama tu, hichi sili kwa sababu nimekatazwa muda huu kukitumia. Hapa ndo kuna masumbufu kidogo, ndo zile karaha karaha za peponi. Una chakula chako unaambiwa usile. Mwingine hawezi hilo jambo, anajilia, anajifungia ndani akala vitu vyake. Swali anasema mimi siwezi kufanya kazi ambayo faida yake sioni. Sasa huku kuinama na kuinuka hapa ndo unapata nini? Niache kudili na wateja kule wanaoniingizia pesa, ati nende msikitini? Haamini. Kwa hiyo wale walioamini na wakatenda, shukurani ya anayewalipa atawaambia hivyo. Yote haya mumeyapata kwa sababu ya juhudi uliyoifanya ya kiutendaji kwenye siku zenu zilizopita za mtihani. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, ay bisababi ma qaddamtum min al-a'mali salihah, munalipwa neema zote hizi, tena ni endelevu za kudumu, kwa sababu ya yale matendo yenu machache mliyoyatanguliza, matendo yenu mema machache mliyoyatanguliza fil ayami almadhiya, kwenye siku zilizopita mlipokuwa kwenye maisha ya mtihani duniani. Kwa hiyo hata ukiishi miaka mia, miaka mia hamna chochote, ni muda mfupi sana ukilinganisha na huko ambako maisha yake hayana mwisho. Kwa hiyo siku zako chache za hapa, jitume, unalolifanya liwe la kiwango, thamani yake iwe kubwa, ukilipwa uende ukafurahi unakokwenda, kwa mwenye kuamini. Lakini mwingine ndo haamini, anasema yote hayo uongo mtupu, hakuna. Kwa hiyo walioamini na wakatenda ndo wataambiwa hivyo, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, bimaana bima qaddamtum min al-a'mali salihati fil ayami almadhiya, kwa yale mliyoyatanguliza katika matendo mema kwenye siku zenu zilizopita, yani ayamu dunia, maana yake ni siku za duniani. Unachokifanya duniani manufaa yake ndo utakwenda kuyaona kwa Rahmani kwenye malipo ya maisha ya milele.